Mfumo. Hili ni eneo ombea eneo linaloshika mfumo wa mioyo ya watu katika kuabudu. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 12:25 mpaka 28, utasoma, andika tu utasoma. Kipengele A, elewa kuwa kila ufalme una ibada. Kila ufalme una ibada. Wafalme wa Kwanza 12:30. Kwa sababu karatasi unayo, mimi nakupa tu ile introduction, utangulizi tu na gusagusa, alafu wewe utakwenda ndani zaidi. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 4 inazungumza habari ya kila ufalme una ibada. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 17, unazidi usome huu 17:30. Kumbukumbu la Torati inasema, lakini moyo wako ukigeuka usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Ukienda pale mstari wa 18 utakiona cha mtema kuni. Hapa sijaandika, utakisoma. Ayubu 15 mstari wa 4 unasema, naam, wewe waondoa kicho naye wazuia ibada mbele za Mungu. Kicho ni ile hofu mbele ya Mungu, au unyenyekevu au utulivu, kutokutulia. Hiyo ni Ayubu 15:14, 15 mstari wa 4. Kipengele B, fahamu ya kuwa watu hawatawaliki mpaka kuanza utawala imani yao. Hapo nitajikita kidogo kwa kufafanulia. Watu hawatawaliki mpaka utawale kwanza imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni nini hicho? Imani ni imani tu. Chochote kile kinaweza ikawa imani ambacho wewe unaweza ukakielekezea mawazo yako kwa kukiamini. Kinaweza ikawa imani. Kwa hiyo ukitaka kuwatawala wale watu, mfano wa Paulo. Paulo alikwenda kwa watu ambao walikuwa ni Waathene wale, nafikiri kama sijakosea. Alipofika kule akakuta maandishi yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasema, ili hawa watu niwe nao lazima nikubaliane nao imani yao. Akawaambia akasema, ndugu zangu, sisi tumekuja kuwajulisha mpate kumwabudu Mungu msiyemjua. Maana nimeona katika vibao vya maneno yenu hapo nilipoingia katika mji huu mmeandika kwa Mungu asiyejulikana. Mimi nimekuja kuambia habari za huyo huyo Mungu mnayemwabudu bila nyie kumjua. Maana yake alitaka hawa watu wawashike kiimani katika imani yao hiyo hiyo. Huwezi kuwatawala watu kama hujashika imani yao. Mfano wa sisi tunavyopaswa kufanya kazi katika hili jambo la kuelewa kwenye kipengele B, kwamba huwezi kushika kuwatawala watu kama usiposhika imani yao. Kwa nini sisi tunachukuliana na watu? Tunachukuliana na kila aina ya watu. Labda nirudi kwenye shida inayosumbua hapa duniani. Hapa duniani kuna mambo tumejiwekea sisi. Mfano Tanzania, sisi kuna aina ya dini tunaziamini kwamba hizi ndio dini za kiroho. Mfano TAG, EAGT tunaziamini kama ni dini za kiroho, za Kipentekoste hizi, sio dini gani, sio dhehebu gani, ili dhehebu gani, dhehebu gani, ni madini za kiroho. Ni kweli kabisa. Lakini wakati Yesu yupo na wanafunzi wake wakina Petro, sidhani kama walijua neno EAGT au TAG, sidhani. Maandiko yanasema na hapo kwanza Wakristo waliitwa watu wa njia ile. Sawa sawa, watu walikuwa na watu wa njia ile, baadaye ndio wakaja wakaitwa Wakristo, lakini waliitwa watu wa njia ile. Sasa katika kusudi la Mungu la sasa tuweze kufahamu, haya ni mambo ya kufahamu katika kile kipengele B ambacho nakizungumzia hapa, kwamba tuna shida hapa tuna kazi kubwa ya kutaka kuwarithisha watu injili ya uamsho na kweli ya Kristo, lakini watu hawa wako kwenye madhehebu yao tofauti tofauti. Usimhukumu mtu kwa dhehebu lake. Bwana Yesu asifiwe. Usimhukumu mtu kwa dhehebu lake lolote lile, usimhukumu mtu. Sasa nikuulize swali, kweli iko wapi? Kwenye dhehebu gani? Kwa sababu nitakwambia mimi njoo EAGT, huku ndio tuko salama. Nani amekwambia? Kama askofu wangu ana kesi na askofu mwenzie wanashtakiana, na nimekwambia japo ni salama. Kama watu hawasameheani, kuna salama gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaporudi kwenye mfumo wa utawala, huu utawala una pande mbili, una upande wa kiroho na upande wa kimwili katika utawala. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho kwenye nuru, ambapo sisi tunaelekeza watu kumjua Mungu, maana yake tunataka kuleta ufalme wa Mungu kwa watu. Sasa huwezi kuleta ufalme wa Mungu kwa watu kama unawabagua watu kwenye imani zao. Huwezi.
Ufalme wa Mungu hautakuja. Kwa sababu gani? Wakati Yesu yupo hapa duniani katika mwili akifundisha, wale watu waliuliza ufalme wa Mungu unakuja lini? Akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, umo ndani yenu. Walipoenda mbele sana wakaanza kuchunguza maandiko. Yesu akawaambia, enyi Wayahudi, Mafarisayo, mnachunguza maandiko, mnadhani uzima wa Mungu umo ndani ya hayo maandiko. Hamna kitu hicho kitu. Maana yake walipaswa wale watu wamkubali Yesu, maana yale maandiko yote yalikuwa yanamuelezea Yesu. Sasa wao wamemkataa Yesu, wameshika maandiko. Kwa hiyo hili ni jambo la kimkakati la kuomba utawala wa Mungu. Ndio ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wapi? Watawale wanadamu. Sasa wanadamu unapoenda kuwatawala ufalme, usiwabague ule utawala. Hili ni jambo la kimkakati la kuombea, ambapo ni kazi yangu mimi na wewe. Tusikae mkao kama mnataka kweli tuihubiri injili ya uamsho iende ulimwenguni na Mungu atende mambo makuu. Nataka kuambia watakatifu wa Mungu, msinajisike kwa sababu ya imani za watu, kwa sababu mtawala yoyote anatawala tu bila kujali wewe uko wapi. Sasa ndivyo Yesu anavyotawala. Anatawala mpaka Islamic, Yesu anatawala. Roman Catholic, Yesu anatawala. Kuna ule wimbo unaimbwa, ye Bwana Yesu anatawala. Anatawala Pentekoste peke yake. Pentekoste sio dini wala sio dhehebu, ni jambo, ni tukio linaitwa Pentekoste, siku ya Pentekoste, tukio la ujio wa Roho Mtakatifu. Sasa kama tukio limekoma humo ndani, wamebaki na Pentekoste, matukio yako. Kwa hiyo tunataka kumleta Yesu atawale watu wote. Sasa ile imani ya Kristo ndio Yesu akasema mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani. Wewe peleka imani itawale. Hiyo imani inapoachiliwa kwenye maombi yako, au kama wewe ni mwalimu wa kufundisha, au kama ni mhubiri wa kuachilia, fundisha bila kumwambia mtu njoo kwetu usali kanisa fulani. Hiyo dhambi mpaka tuikomeshe kuanzia kwenye maombi. Tuikomeshe kwanza, hiyo ni sanamu. Tukimaliza kuikomesha, tunapoachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya watu, huyo Roho kazi yake sio ya kwako. Kuna kazi ya Roho na kuna kazi yako. Maandiko yanasema Roho atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Mwanadamu hana uwezo wa kukuweka kwenye kweli yote, ni Roho Mtakatifu. Sasa kiwango cha Roho Mtakatifu kuja ndio kinaitwa utawala wa Mungu uje, ufalme wako uje. Ukija ule ufalme unabomoa misingi ya kiimani ambayo mtu amejiinamisha. Kwa hiyo ataondoka mwenyewe. Roho Mtakatifu atamwambia hapa ni sawa, hapa si sawa. Ndio Warumi 8 kuanzia 8 mpaka 16 nasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo unaweza ukawepo ndani ya dhehebu linaloitwa huwa linakaga na Roho Mtakatifu, lakini Roho hayupo, sio wake. Ni ame hapo katika Ufunuo 13 15 hadi 18. Mimi nasoma tu haraka. Huyo mtu akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasujudu sanamu ya mnyama wauawe, wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa nini huyu mtu ni mtawala wa dunia anataka watu wasujudu sanamu? Kwa nini? Kwa nini usitawale tu? Si utawale tu. Ndio Yesu leo anahangaika kutawala watu mioyoni mwao. Yesu anahangaika kutawala, anapata shida. Kwa sababu gani? Watu wana sanamu, wameshika sanamu. Sasa huyu mnyama anayekuja anajiita Antichrist, mpinga Kristo. Yeye kazi hawezi kutawala mpaka atawale imani za watu wote. Na atawaambia siku ya kuabudu ni Jumapili peke yake, hakuna kuabudu siku nyingine. Kwa wale ambao wameteua Jumapili kama ndio siku yao ya kukutanikia kuabudu, wamekwama. Kwa sababu ni siku ambayo mnyama ataitangaza kuwa ni siku moja tu ya ibada. Hakuna siku zingine, fanya kazi zote. Wale ndugu zangu wa Adventista Wanafanya mazoezi mpaka leo ya kuja kupambana na mpinga Kristo. Siwahukumu wala siwasemei maneno. Endeleeni kufanya mazoezi ya kuja kupambana, kwa sababu wao wanashika siku ya Jumamosi kuwa ni siku yao. Sasa mpinga Kristo akisimamisha Jumapili wanakwamishwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni wa kuwaombea pia, kwa sababu sisi hatushiki siku wala mwandamo wa mwezi. Sisi tunaabudu Mungu katika roho. Tuwe mlimani Jumanne tuna ibada. Tuwe Jumatatu kwenye mabahari huko chini ya majabali tuna ibada. Ukituchinja tunaabudu, ukituacha tunaabudu. Ukituweka juu ya mti ukatunyang'anya nyumba tunaabudu. Ukitunyang'anya nguo na viatu ukatutupa polini tunaabudu tu. Maana kinachoabudu si mwili bali roho. Fahamu ya kuwa kipengele C, kuna ufalme kuu mbili ambazo utawala katika tawala za kibinadamu. Tawala yenye shina la Yese chini ya neema katika Kristo Yesu. Hii ni Isaya 11:10 mstari wa kwanza, Isaya 11 mstari wa 10, Isaya 11 mstari wa 10 na Isaya 11 mstari wa kwanza. Hii inazungumza tawala yenye shina la Yese chini ya neema katika Kristo Yesu. Kipengele C kinasema fahamu ya kuwa kuna falme kuu mbili ambazo utawala katika tawala za kibinadamu au za wanadamu. Tawala yenye shina la Yese chini ya neema katika Kristo Yesu, na tawala nyingine ni tawala yenye shina la uchungu chini ya mnyama. Acha nipitie haraka haraka hapa, utasoma peke yako nyumbani. Hii inasema Isaya 11 mstari wa 10, na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese litasimama kuwa ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Ngoja nikae kidogo dakika 5 hapa, niangalieni kwa makini. Hii ni tawala. Sasa kabla hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu analo jina lake, liko mbinguni na limefichwa, tutalijua siku hiyo. Lakini wengine tumemsoma kwenye Ufunuo, anaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Sasa chimbuko la shina ambalo linatawala ni shina ambalo Mungu alichagua, shina la Yese. Shina la Yese ndio limewekewa utukufu, na ndio limewekewa pumziko, na ndio limewekewa mvuto wa kihisia kuliko hisia zozote za mfalme yeyote duniani. Shina la Yese ndio lina mvuto wa kipekee wenye utukufu wa kuwavuta mataifa yote duniani waje kumtafuta. Kwa hiyo dunia inamkataa Yesu sasa, lakini siku zinakuja. Katika ile Ufunuo 1 mstari wa 7 inazungumza kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Utakiri wapi? Kwenye shina la Yese. Na pale kwa Yese kuna matawi yanayokwenda kuzaa, ndio hiyo yamekwisha kuzaa. Sasa anazungumza habari ya tawala katika ufahamu wa kuelewa falme mbili. Maana yake hata ufanyeje utagota tu, utagota tu. Nawaambia wale ambao wanamkataa Yesu, mimi nasema hivi, mkatae Yesu, lakini shina la Yese hutalikimbia, maana limeandikwa. Angalia maneno, shina la Yese lililoandikiwa. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, sio kabila ya Israeli, kabila za watu. Litasimama katikati namna hii. Alafu likisimama, ule mlima wa Mizeituni utapasuka katikati, pap, upande mmoja kusini na upande mwingine kaskazini, utapasuka. Kama sijakosea maandiko yanasema sijui ni kusini au ni kaskazini au ni magharibi. Ile ni Zekaria sura ya 14 inazungumza. Acha tuisome kidogo, acha tuisome. Na usitoke nje, namalizia, maana hapa ndipo kuna mgogoro. Sema ndio, kuna mgogoro. Kuna mgogoro hapa. Acha tuisome Zekaria sura ya 14. Tuisome vizuri tupate kuelewa hapa kuna kitu gani hapa ndani. Hapa Zekaria 14 inasema maneno yafuatayo hapa. Mstari wa kwanza. Tazama siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatatawanyika kati yako. Sasa huku Isaya anasema hivi, na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese Lisimamalo kuwa ishara katika kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Tulia kidogo, turudi pale Zekaria. Tazama, siku ya moja ya Bwana inakuja. Hapa inasema na itakuwa katika siku hiyo. Sasa anaposema katika siku hiyo, ndio hii hapa. Siku moja inakuja ya Bwana inakuja, ambayo mateka yatatawanyika kati yako. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, maanake watabakwa, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji watakataliwa mbali. Hapo ndipo atakapotokea Bwana. Sema ndipo atakapotokea Bwana. Kwa hiyo kuna utumwa unakuja. Kuna utumwa unakuja. Lakini huu utumwa utalilenga taifa la Israeli peke yake. Mungu atalitawanya tena na kulipeleka kwa mataifa. Ngoja nikueleze vizuri ili upate maana ili taifa la Israeli halikubali utukufu wa Yese, limeutupa utukufu wa Yese na limekataa kwamba Yese hawezi kuwa shina la kutuvuta sisi kwake. Kwa sababu gani? Yese hana heshima katikati ya kabila za watu kwa muonekano. Maana Yese ndiye aliyemzaa Daudi. Sasa nyumba ya Daudi akazaliwa Yesu, hana heshima. Kwa hiyo lile shina wamelikataa, wanamsubiri Yesu anayekuja kuitawala dunia. Ndiye watakayemwabudu na kumsujudia na watamtolea sadaka. Mpinga Kristo. Waisraeli wote watamtolea sadaka. Unanielewa vizuri? Sasa anasema hivi, kwa tendo hilo atawatawanya, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watabakwa. Yaani kutendwa jeuri wanawake, ukisikia mwanamke kutendwa jeuri maana yake kubakwa, na watu wa mji watakatiliwa mbali. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo. Hii inaitwa Gogu na Magogu. Hii vita, mataifa watakusanyika juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuteka ule mji uwe wa kwao. Ndipo atakapotokea Bwana kwamba sasa taifa hili limeshindwa. Ndipo atakapotokea Bwana. Alafu akitokea Bwana, angalia, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. Kuna vita ilitokeaga huko nyuma, sitaki kufundisha sasa hivi. Alipigana Bwana, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni. Ndio hapa nilipomuona ule uso wake uking'aa mpaka chumbani kwangu, ukitokea kwenye mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu, upande wa mashariki na upande wa mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Nilisema upande wa kusini na kaskazini, ni upande wa magharibi na upande wa kaskazini. Alafu anasema litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utakaoondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake utaondoka kwenda upande wa kusini. Yaani utagawanyika tena mara nne. Ule utakwenda magharibi na mashariki utakatika tena, huu uende kusini na uende kaskazini. Alafu anasema nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwa maana bonde lile la milima litaenea hata Aseli. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda. Anawakumbusha kitakachotokea pale ilitokeaga nyuma wakati wa mfalme Uzia. Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Yaani hapa sasa watakatifu walionyakuliwa tutakuwa tumeshaondoka, lakini Bwana ataturudisha tena hapa duniani tuje tutawale miaka 1000 pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakuonyesha hii kona. Kwa hiyo utake usitake, sikwambii wewe uliyeko hapa, ninamwambia yule ambaye hayuko hapa hataki kumkubali Yesu kwa maana ya Yesu, lakini nakwambia hivi, utamkubali tu, unataka au utaki. Kuna wengine wanamuita Yesu Kristo mfalme, mwana wa Mungu aliye hai wa Nazareth. Namtaja kwa majina ili upate kujua. Kuna Yesu Kristo mpako mafuta, mwana wa Mungu aliye hai wa shina la Yese, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Alafu kuna Yesu Kristo.
Sasa unaweza ukawa unamkataa mtu mwenye imani ya mama mdogo ukasema huyo amemkataa Yesu. Huyo hajawahi kumkataa Yesu Kristo, ila anamkataa Yesu Kristo. Watu hawanielewi. Mmenielewa ninachosema? Wale watoto wa mama mdogo hawajawahi kumkataa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Wanamkiri kabisa alizaliwa na Mariamu, wanakubali. Ila huwa hawamtaki Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko wapi? Yesu Kristo huwa anatembezwa, anabebwa na watu, anaonekana kabisa Yesu Kristo. Sasa huyo ni Yesu Kristo. Mimi sikwambii, sio kwamba ni vibaya kumwabudu, wewe mwabudu tu, lakini hata kuokoa. Huyo haokoi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo nayemsema mimi namtaja kwa majina haya, wa Nazareti, aliye hai, aliyekufa akafufuka, Bwana wa mabwana. Alafu namtaja kwa jina lingine, aliyekuwa amekufa akafufuka, namtaja kwa jina lingine, mkuu wa wote wenye mwili. Alafu yeye macho yake ni kama moto, kinywa chake kinatoa upanga. Huyo hawezi kuwa Kristo hata siku moja. Ni Kristo. Kwa hiyo nyie mnaotamka Kristo, jisaisheni vinywa vyenu, sio Kristo. Kama mnataka kumtumikia wa shina la Yese, ni Kristo. Sasa kwa nini nimesema haya maneno? Kwamba nataka kuambia mataifa. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, nilikuwa mkoa fulani, nikawaambia nitaenda kuwahubiri Israeli habari ya toba ili wamwamini Yesu Kristo, kwa sababu walidanganywa. Leo hii wale wachache waliobaki ndio wanaofanya utalii wa kuwakaribisha watu kwenda kutalii mji mtakatifu Yerusalemu na kuonyesha utalii wa kule, kwenda Gaza mpaka wapi, Kapernaum na huko kwingine na milima Mizeituni kwa Yesu alikopaa, kila kitu Getsemane, wanakwenda mpaka Goligota. Wachache waliookoka, lakini wengi wao ni wale ambao wana imani nyingine ya Kiyahudi. Kuna Wasabato na kuna dini ya Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Wasabato hawakai Uyahudini. Kule kuna Wayahudi, lakini mifumo yao ya ibada ni kama ya Kisabato. Kama niko live, naomba nisikike vizuri. Mnisikie vizuri. Niko live bado. Naomba nirudie tena. Narudia ili wanipate dunia nzima. Dini ya Kiyahudi ndio iko Uyahudini. Hiyo iliamini hivi, Yesu aliibiwa. Inaamini kwamba atakuja Yesu kupitia utajiri na utukufu, akija waziwazi, akipaa mawinguni, ateremke duniani, watampokea mpinga Kristo, anayempinga Kristo huyo. Walioko sasa kwenye mataifa mengine sio Wayahudi, ni wa Adventista. Adventisti, anti-Adventist. Hao wao sio Wayahudi, ila imani yao inafanana na ya Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ila hao pia wanamkubali Yesu Kristo, wanamkubali Yesu Kristo, ila kona yao waliokwamishwa ni ufahamu tu juu ya sheria na neema, ndio wamekwamia hapo, lakini wako sawa, wamekwamia hapo. Sasa nataka kuwahubiri mimi Wayahudi wenye dini ya Kiyahudi, sio Waadventista. Nataka kuwahubiri Wayahudi kwa sababu wenye shida kubwa ni Wayahudi. Waislamu hawana tatizo, hawana tatizo. Wenye tatizo ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi ndio watakinzana na mpinga Kristo. Mara ya kwanza watamkubali, mara ya pili watamkataa, watasema alikuwa anatudanganya, wameshaibiwa. Nafikiri hapo mmenielewa. Sasa tangazo langu ni hili juu ya dunia nzima. Napenda kuwatangazia dunia nzima, hata ujibaraguze vipi, Yese amepewa dhamana kwamba yeye anatajwa hapa katika Isaya sura ya 11 ule mstari wa 10, na itakuwa katika siku hiyo ambayo ipo kwenye Zekaria 14 mstari wa kwanza na wa 5, ukienda mpaka wa 5 pale inazungumza wa 4 mpaka wa 5, inazungumza habari ya huyu mtawala anayetoka kwenye shina la Yese. Sasa wewe kwa kuwa haumtaki Yesu, lakini mimi sikuhubiri Yesu, nakuhubiri anayetoka kwenye shina la Yese. Kama humtaki Yesu, basi ujue hivi, Yese ana nguvu ya aliyeshika mfumo wa utawala duniani. Atatawala tu. Shina la Yese. Maandiko yanasema hivi, yeye ndiye shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu zote. Alafu kipengele B, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta. Kwa nini wamtafute? Maana hataonekana. Watamtafuta maana hataonekana. Amejificha katika umbo lisilokuwa na uzuri. Kwa hiyo watamtafuta, kumbe wanaye hapa. Ile Ufunuo 1:7 inasema kila jicho litamuona na kila goti litapigwa. Lazima. Fanya utakavyoweza, ufe leo usife leo, utapiga tu goti.